Shalom na karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Imani kutoka Yerusalemu. Na kama desturi yetu huwa tunaanza na maombi. Karibu Mzee Ndashi, tuongoze kwa maombi.
Basi tutaomba. Muumba wetu Yawe mtakatifu wa Israeli, muumba wa mbingu na nchi, tunakurudishia shukrani na kusema asanti, maana umetulete katika hii redio ya North Rift tuweze kulitangaza neno lako. Tunakuomba kwa wale ambao wanaolisikiliza neno lako, uweze kuwafungua mioyo yao, waweze kusikia na waweze kufahamu na waweze Muumba wetu kutenda yaliyo mapenzi yako. Tunajua kwamba wewe ni mwema, maana wewe ulitupenda ndio ukatufunulia hii neno tuweze kulitangaza katika ulimwengu. Twajiweka mikononi mwako na ni katika jina la mwanao Yahshua Mesia tumeomba. Amen.
Amen. Haya basi msikilizaji, na kukaribisha katika somo letu la siku ya leo. Kwa majina ni James Nguruli Maina katika kusanyiko la Assemblies of Yahweh, na tuko hapa katika studio za North Rift katika hali ya kukuletea msururu wetu wa vipindi katika hali ya masomo. Na leo ningependa tujifunze neno lililoko katika Ufunuo 16 mstari wa 12 hadi wa 16 kuhusiana na vita vya Armagedoni ama Hill of Megiddo. Hiyo ndio nataka kujifunza, Armagedoni, vita vya mwisho vya dunia. Lakini kwanza ningependa tusome Mwanzo moja, Ufunuo 1 mstari wa 3. Ufunuo 1 mstari wa 3, tusikie kama kuna baraka kwa wale watu ambao watakisoma hiki kitabu cha Ufunuo.
Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Kwa hivyo maandiko yamesema kunayo baraka kwa wale ambao watasikia na wale watasoma maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa sababu wakati umefika. Kwa hivyo wakati muda unaelekea kufika kikomo katika ulimwengu, basi kutakuweko na vita ambavyo vilitangazwa na manabii wa kale. Na hebu tuende katika Ufunuo 16, 12 hadi 16, tusikie kutakuwaje mwisho mwisho katika ulimwengu.
Na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita vya siku ile kuu ya Yawe Mwenyezi. Tazama, naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Har Magedoni.
Asante sana ndugu. Kwa hivyo kile tumesoma hapo ni kwamba wakati malaika alikimimina kile kitasa cha sita, hapo ndipo tunaona ya kwamba mto Farati ulikauka ili ukaweze kuwapea wafalme wa kutoka mawio ya jua nafasi ya kuingia katika Mashariki ya Kati. Kwa hivyo vita vinaitwa Armagedoni vitapiganwa kule Israeli, na nafikiri mashahidi wengi kuanzia manabii na hata mitume walielezea hayo. Kwa hivyo utakuja kuyaangalia vile ya tutakuwa tunaendelea. Kwa hivyo hiyo ni baada ya zile roho tatu ambazo ni chafu, ambazo zinafanya kazi ya kukusanya watu kuwaelekeza katika hiyo vita ya mwisho wa dunia ambayo vinaitwa Armagedoni ama Harmagedo. Harmagedo ni mlima mmoja ulioko kule Israeli na uko kati ya Israeli, Yerusalemu na mlima wa Mizeituni kule chini. Na nabii mwingine katika Yoeli anasema ni bonde la Yehoshafatu. Nafikiri utafika hapo. Lakini kile tumeweza kuona hapo ni kwamba kazi ya hizo roho ambazo zinafanya kazi ya kudanganya ulimwengu zitawakusanya mataifa wa ulimwengu wote katika siku ile kuu ya vita vya Yawe. Na hebu angalia hapo, tumeona mstari wa 15 ya kwamba wakati hivyo vita vitakuwa vinaendelea, ndipo basi ule mwisho utafika, kwa sababu ukiona maandiko yamesema, tazama naja kama mwizi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. Kwa hivyo itakuwa ni wakati wa vita hivyo, wakati vitakuwa vinaendelea na ule mwisho basi utafika. Ndipo tutamuona kama vile utakuja kusoma tuone mwana wa Adamu atakuja wakati vita hivyo vitakuwa vinaendelea. Na kile tumeona katika mstari wa 16 ni kwamba waliwakusanya mpaka mahali ambapo panaitwa na Kiebrania Hermagedoni ama Hermegido. Na tukasema Megido ni mlima ulioko kule Israeli, Na katika lile bonde la Yehoshafatu kule chini, ukiangalia ni kama maili 70 kuelekea katika ile inaitwa Dead Sea. Na ni vizuri nikujulisha kwamba kumekuweko na vita vingi ambavyo vimewahi piganwa katika lile bonde. Kuna wakati wa ufalme, na pia ni vizuri nikukumbushe ya kwamba katika lile bonde ambalo linaitwa la kuamua ama the Valley of Decision, tunaona ya kwamba wakati wa Sodoma na Gomora ilikuwa katika lile bonde la Yordani, na ni katika lile bonde bado la Yehoshafatu, na kule chini kuna huo mlima wa Megido. Kwa hivyo ni vizuri tena nikufahamisha ya kwamba hata ile safina ya Nuhu iliweza kung'oa nanga katika lile bonde. Kwa hivyo nafikiri tuna mashahidi wengi wa kuonyesha ya kwamba kile kinaendelea katika lile bonde ni si jambo ambalo ni la kwanza, limewahi tokea, lakini pale tunaona Yawe atakuja kwa hukumu walimwengu. Hebu tuende katika kitabu kingine cha Yoeli 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Yoeli 3 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Kwa maana angalieni siku zile na wakati ule nitakapowarudisha mateka wa Yuda na Yerusalemu. Nitawakusanya mataifa yote, nami nitawalete chini katika bonde la Yehoshafatu, na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu na kwa ajili ya urithi wangu Israeli, ambao wamewatawanya kati ya mataifa.
Afikisha hapo tu, hata hapo imetosha. Kwa hivyo kile tumeona ya kwamba ni kwamba kuna siku ambayo ni muhimu sana, ambayo ni siku ya Yawe, na wakati atakuwa amerudisha wale mateka wa Yuda na Yerusalemu, atawakusanya mataifa yote. Kwa hivyo hivi vita ambavyo vinaitwa Armageddon ama Armageddoni ni vita ambavyo vitahusisha mataifa wote wa ulimwengu, kama vile maandiko yamesema ati atawaleta wote katika lile bonde la Yehoshafatu, na pale atawahukumu kwa ajili ya watu wake Israeli ambao wamegawanya nchi yake na pia kuwatawanya watu wake. Kwa hivyo itakuwa ni Yawe mwenyewe atahusisha katika hiyo vita. Yeye mwenyewe ndiye anawaita wale wafalme wote wa dunia na mataifa wote wajikusanye pale ili wakaweze kila kabila kukatiwa kesi yake. Ndiposa inaitwa the Valley of Decision. Na kile kitafanya mataifa waelekezwe kule katika hiyo vita ni nini? Zekaria 12 mstari wa kwanza hadi wa 3 inasemaje? Zekaria 12 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ufunuo wa neno la Yawe juu ya Israeli. Haya ndiyo asemayo Yawe, azitandaye mbingu, auwekaye msingi wa dunia, aiumbaye roho ya mwanadamu ndani yake. Angalia, mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote wazungukao pande zote. Tena kitakuwa juu ya Yuda pia wakati wa kuhurusiwa Yerusalemu. Tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe na kuwalemea watu wa kabila zote. Wote watakaojitwika jiwe hilo watapata jeraha nyingi, na mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu yake.
Asante sana ndugu. Kwa hivyo ni neno la baba yetu Yawe linasema ya kwamba atakusanya mataifa yote kwenda kupigana na Israeli, kwa sababu Yerusalemu itafanyika kuwa kama kikombe cha kuyumbayumba ambalo kabila lote la ulimwengu itakaa kama imelewa kwa ajili ya Israeli. Na pia atalifanya kuwa jiwe ngumu ama nzito ambalo litawalemea hata mataifa. Na pia akasema ya kwamba samahani, atafanya na pia ya kwamba na mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu yake. Kwa hivyo kuna wale makabila ambao wanaitwa Edomu ambao wamezingira Israeli katika pande zote, ambao ukisoma kitabu kingine katika Ezekieli 35 mstari wa 5, soma hapo. Hayo ni mataifa ambayo imezunguka Israeli ama Yerusalemu, na wako na ile inaitwa perpetual hatred ama ile chuki ya jadi. Na pale ndipo tunaona ya kwamba baba yetu Yawe ndiye atakuja kuhukumu mataifa wote wa ulimwengu wakati watakuja kupigana na Israeli. Kwa hebu tusomee Ezekieli 35 mstari wa 5.
Kwa kuwa umekuwa na uadui usiokoma, nawe umewatoa wana wa Israeli wapigwe kwa nguvu za upanga wakati wa msiba wao, wakati wa mwisho wa uovu.
Kwa hivyo hicho ndicho baba yetu anasema kwa sababu ya wale makabila ambao wamezunguka Israeli. Kwa hivyo ni vizuri wewe msikilizaji, wakati unasikia kelele ambazo zinaendelea katika Mashariki ya Kati, hasa inahusisha wale wa Palestina na mataifa mengi, wewe unajua yale mataifa inazunguka Israeli. Kwa hivyo hayo ndio inavutia ulimwengu kuingia katika ile vita vya mwisho ambazo ni vita ambavyo tunasoma habari zake leo, ambazo zinaitwa Armageddoni.
Kwa hivyo hebu tusome katika Zekaria 14 mstari wa 2 tuone shahidi mwingine vile anasema kuhusiana na vile mataifa wote wataletwa katika Israeli, kama vile Yoeli amesema ni Yehoshafatu. Ni bonde lililoko katika kati ya Yerusalemu na mlima wa Mizeituni. Ni bonde kubwa sana limeteremka mpaka kule Dead Sea, na nikielezea tu kule Dead Sea ni kule ambapo tunaweza sema kuna makaburi ya wale watu ambao walikuwa Sodoma na Gomora. Kwa hivyo ukiangalia kama vile nilikuelezea, ni uwanja ambao umewahi kuwekwa na matukio mengi muhimu katika hali ya judgment. Kwa hivyo ni mambo ambayo inatakana umakinike na uangalie vizuri, kwa sababu baba yetu amenena hayo na ni lazima atayafanya. Soma 14 mstari wa 2 katika Zekaria.
Kwa maana nitawakusanya mataifa yote walete vita juu ya Yerusalemu, na huo mji utapigwa, nazo nyumba zitatekwa, nao wanawake watatendwa jeuri, na nusu ya watu wa mji watatoka kwenda utumwani, ili mabaki ya watu wa mji hawatakataliwa mbali.
Asante sana. Kwa hivyo maandiko yamesema kwa maana nitawakusanya mataifa yote walete vita. Kwa hivyo sasa imejitokeza wazi ya kwamba kama vile alisema katika Yohana Ufunuo, atawakusanya katika siku ile kuu ya Yawe ya vita, na basi atawaleta mpaka ya Yerusalemu. Na pale anasema namna gani? Ati na huo mji utapigwa. Kwa hivyo itafika kwamba Israeli itapigwa na mji wenyewe utatekwa na wanawake watatendwa jeuri na watapelekwa utumwani, ila mabaki wao hawatakatiliwa mbali. Kwa hivyo hii vita sio vita vya kawaida. Na nafikiri unajua wewe msikilizaji, Israeli imekuwa ni taifa la baba yetu, na kwa kweli amekuwa akilipigania tangia alipolitoa Misri hata mbeleni, na amekuwa akiwapigania tangia hata wakati tulikuwa tunasoma vile walipata uhuru wao 1948 na wakadeclare State of Israel 1967. Kwa hivyo ukiangalia vita hivi vyote Yawe ndiye amekuwa akiwapigania, kama vile utaweza kupata tusome mstari hapo Zekaria 14 mstari wa 12 hadi wa 14, tuone nini kitafanyika wakati hawa mataifa wote wataletwa katika Israeli na kupigana na Yerusalemu. Na umeona ya kwamba watakuwa tayari washaingia na kuanza kushambulia, lakini wakati wanaendeza hiyo kazi kuna jambo litafanyika hapo katika Zekaria 14, 12 hadi 13.
Na hii ndiyo tauni ambayo Yawe atawapiga watu wote waliofanya vita juu ya Yerusalemu. Nyama ya mwili wao itaharibika wasimamapo juu ya miguu yao, na macho yao yataharibika ndani ya vichwa vyao, na ndimi zao zitaharibika vinywani mwao. Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba mashaka makubwa yatokayo kwa Yawe yatakuwa kati yao, na kila mmoja wao atakamata mkono wa jirani yake, na mkono wake utainuliwa ili kushindana na mkono wa jirani yake.
Asante sana. Kwa hivyo kile ambacho tumeweza kukisoma katika ile mstari wa 12 ni kwamba tauni, plague, ambayo itawapata wale watu watapigwa na pigo kubwa, na ni kwamba maandiko yamesema nyama za mwili wao zitaharibika kama wamesimama na miguu yao, na macho yao yatapotelea ndani ya mashimo yao, na ndimi zao zitakauka katika vinywa vyao. Kwa hivyo nafikiri hakuna vita kama hivyo imewahi onekana. Ni vita ambavyo kwa kweli ni tofauti. Na pia ikasema ya kwamba na kwamba kila mmoja, umesoma mpaka 14.
Nimesoma hadi 13.
Kwa hivyo tumeweza kuona ya kwamba hata kwa wale watu ambao wataenda kupigana na Israeli, kila mmoja atamgeukia mwenzake. Kwa hivyo kama vile unakumbuka wakati Sodoma na Gomora kulikuwa kunaangamizwa, kuna watu ambao walikuja angalau kutaka kutenda jeuri wale malaika wale ambao walileta ule ujumbe. Lakini kumbuka walipigwa na tauni ya kwamba wakapigwa na upofu usiku mzima, wakautafuta mlango hawakuuona. Kwa hivyo naye tauni ambayo itawapata wale ambao wataenda kupigana na Israeli ni kwamba watakuja kuangamia na miili ya nyama ya miili yao italika, na pia ni mambo makubwa sana. Nafikiri ningependa uangalie pale farasi ambaye mwanzo kuna kile kitatendeka wakati ule farasi atakuwa anafanya ile kazi ya kushambulia, atashikwa na wazimu. Atashikwa na wazimu. Kwa hivyo hii ni mambo makubwa sana ambayo baba yetu alinena na ni lazima atayatimiza. Kwa hivyo wewe msikilizaji ni kukaa ukiangalia ukikesha ili uone yale mambo ambayo baba yetu amenena. Kwa hivyo ni mambo makubwa ambayo tunayasoma hapo. Hebu tusomee katika Ufunuo 14 mstari wa 12 hadi 20, ingawa ningependa tusome kwa kifupi. Sijui tungeanza 18. Ufunuo 14.
Soma Ufunuo 14 uende anza 18.
Na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu ule mkali, akisema, tia mundu wako mkali, ukachume vichala vya mizabibu wa nchi, maana zabibu zake zimeiva sana. 19. Malaika yule akautupa mundu wake hata chini, akauchuma mzabibu wa nchi, akazitupa zabibu katika shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Yawe. Shinikizo lile likakanyagwa nje ya muji, damu ikatoka katika shinikizo mpaka kwenye hatamu za farasi kama mwendo wa maili 200.
Asante sana. Kwa hivyo kile ambacho tumeweza kusoma pale ni kwamba wakati mavuno ya mwisho itafika katika ulimwengu, kwa sababu yale tunayaona duniani hayatabakia hivyo milele. Iko na mwisho, na kuna vile manabii walitangaza kuhusiana na unabii yatakayokuweko. Na ni kwamba kuna malaika ambao wanaongeleshana wao kwa wao na wakasema ya kwamba mavuno ama mzabibu wa nchi ushaiva na ukaanza kuvunwa. Na ukiangalia hapo imesema maili iliweza kutembea kama imefika farasi kamba ya mdomoni ubali wa maili 200. Kwa hivyo ni jambo kubwa sana, kutakuwa na mauaji makubwa katika huo mji wa Israeli. Hebu soma katika Isaia 34 mstari wa kwanza hadi wa 8 ili uone ya kwamba judgment to the nations ama hukumu itawapata walimwengu, kwa sababu kuna mtu anaonekana akitoka kule Bozara. Hebu soma Isaia 34 verse 1 to 8.
Karibuni enyi mataifa mupate kusikia. Sikilizeni enyi kabila za watu, dunia na isikie, nacho kiijazacho ulimwengu na vitu vyote viutokavyo. Maana Yawe ana ghadhabu juu ya mataifa yote na hasira kali juu ya jeshi lao lote. Amewaangamiza kabisa, amewatoa waende kuchinjwa. Watu wao waliouawa watatupwa nje, na uvundo wa maiti zao utapaa juu, na milima itayeyushwa kwa damu yao. Na jeshi lote la mbinguni litafumuliwa, na mbingu zitakunjwa kama karatasi, na jeshi lao lote litanyauka kama vile jani la mzabibu linyaukavyo na kupukutika, na kama jani la mtini linyaukavyo na kupukutika. Maana upanga wangu umekunywa na kushiba mbinguni. Tazama, utashukia Edomu na juu ya watu wa laana yangu ili kuwahukumu. Upanga wa Yawe umeshiba damu, umenona kwa unono, kwa damu ya wana kondoo na mbuzi, kwa mafuta ya figo za kondoo waume. Maana Yawe anadhabihu huko Bozra, machinjo makubwa katika nchi ya Edomu. Na nyati watatelemka pamoja nao, na mahasai pamoja na mafahari, na nchi yao italewa kwa damu, na mavumbi yake yatanoneshwa kwa shahamu. Maana ni siku ya kisasi cha Yawe, mwaka wa malipo, ili kushindania Sayuni.
Asante sana. Ni pahali parefu na ndiposa nikakuuliza subira ili wakati tunasoma ukaweze kuelewa. Ingawa mstari wa pili umesema ya kwamba maana Yawe ana ghadhabu juu ya mataifa yote na hasira kali juu ya jeshi lao lote, amewaangamiza kabisa, amewatoa waende kuchinjwa, wameitwa watu wa laana yake. Kwa hivyo kuna yale mataifa ambayo yanazunguka Israeli, na kama vile nilikueleza katika Ezekieli, takia jadi wamekuwa na lengo moja tu ya kuangamiza. Lakini wakati huo maandiko yamesema mstari wa 8, maana ni siku ya kisasi cha Yawe, mwaka wa malipo, ili kushindana na Zayuni. Kwa hivyo wakati mataifa wanajipanga kwenda katika hiyo vita, baba yetu naye anajipanga vile atawaangamiza. Hebu tusome shahidi mwingine katika hiyo Isaia 63 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kuna mtu anaonekana na mavazi mekundu tayari kwa kumwaga damu. Hebu tusome Isaia 63 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ni nani huyo atokaye Edomu, mwenye mavazi ya kutiwa damu kutoka Bosra? Huyo aliye na nguo za fahari, anayekwenda katika ukuu wa uweza wake? Mimi nisemaye kwa haki, hodari wa kuokoa. Kwani mavazi yako kuwa mekundu na nguo zako kama za mtu akanyangaye zabibu? Nalikanyaga shinikizoni peke yangu, wala Katika watu hawakuwapo mtu pamoja nami. Naam, naliwakanyaga kwa hasira yangu, naliwaponda kwa ghadhabu yangu, na mavazi yangu yametiwa madoa kwa damu yao, nami nimezichafua nguo zangu zote.
Asante sana. Kwa hivyo ukiangalia hapo tunaona mtu aliye na mavazi mekundu na akaonekana ni yeye mwenyewe, kwa sababu kama vile tulisoma katika Zekaria 14, yeye mwenyewe atasimama katika mlima Zayuni ili akalete ukombozi kwa watu wake. Sasa anasema ya kwamba yeye mwenyewe ndiye amehusika katika kuyakanyaga yale mashinikizo, kama vile tuliona katika Ufunuo ya kwamba malaika waliongea na wakasema zabibu ya nchi imefika, imeiva na yama imekomaa, na basi ikawa ni wakati wa kuvuna. Kwa hivyo ikawa ni wakati naye Yawe baba yetu atakuja kuleta hukumu kwa mataifa wote. Kumbuka Israeli wakati ilifika mwaka wa 606, haya ni masomo magumu ingawa ningekuuliza ukaweze kuyazingatia. Wakati walitekwa na Nebukadnezar mwaka wa 606, 606, waliweza kukaa Babeli miaka 70 na hatimaye wakaweza kurudi katika nchi yao. Na kwa sababu ya kuasi kwao, Mwokozi akanena ya kwamba watapelekwa wakati mwingine hata mbele ya Babeli. Na wakaweza kukaa katika watu wa mataifa kwa muda wa miaka 2520 kuanzia 606 mpaka 1914. Na maandiko yanasema baada ya muda huo kuisha, mataifa nao wakaanza kupigana, kwa sababu muda wa Israeli kuteswa umefika mwisho. Wakaanza kupigana vita vya kwanza ambavyo vinaitwa the First World War kuanzia 1914 to 1918. Ikafika wakati mwingine 1939 to 1945 kukawa na vita vya pili vya dunia ambavyo vilihusisha mataifa wenyewe wakaanza kupigana wao kwa wao. Sasa kumbuka, kama vile tumesoma ni kwamba vita hivi navyo kwa sababu ya Israeli kuwa anachukiwa na mataifa wote kwa sababu ya kuwa na ukweli na amependwa na baba yetu. Sasa watakuja kupigana naye, lakini Yawe amesema siku hiyo basi watamjua ya kwamba yeye ni Yawe akaage Zayuni. Hebu tusome katika Zekaria 12. Kuna pahali nilitaka tusome kuhusiana na kile kitaendelea, kwa sababu tuliona watapigwa na tauni wale ambao wataenda kupigana na Israeli na nyama ya mwili wao italika. Lakini kuna sehemu nilitaka tusome ya kwamba farasi atashikwa na wazimu. 12 mstari wa 4. Zekaria 14:2. Kwa hivyo hiyo vita si vya mwanadamu. Nafikiri Israeli atanyamaza tu Yawe ampiganie kama vile amewahi wapigania zamani.
Katika siku hiyo, asema Yawe, nitamtia kila farasi ushangao, na yeye ampandaye nitamtia wazimu. Nami nitaifunulia nyumba ya Yuda macho yangu, nami nitamtia upofu kila farasi wa hizo kabila za watu.
Kwa hivyo farasi wakati ule ni farasi ilitajwa, ingawa sasa hii tunajua ni makobora ya nuclear, kuna atomic, kuna ballistic missile na rocket, kama vile mnaona kule Ukraine, ile vita inaendelea kule. Kwa hivyo haya ni makobora ambayo tunaona hayatafanya kazi, kwa sababu mwanzo baba yetu atamstua yule farasi na kushikwa na ushangao, astonishment. Na pia na yeye ampandaye atatiwa wazimu, atapatikana na wazimu. Kwa hivyo na pia farasi atakuwa kipofu. Kwa hivyo vita si vya mwanadamu, ni vita vya baba yetu Yawe. Sasa kazi yetu ni gani? Hebu tusome katika Luka 21:27, tuone wakati hayo yote tutayaona yakitendeka, basi kazi yetu sisi ambao tumeamini itakuwa ni aje? Kwa sababu sisi hatutaenda kupigana na katika hizo vita, ni majeshi ya ulimwengu na mataifa yote wataenda kule. Na ukisoma kitabu kingine kinasema hata taifa ambalo halina nguvu litasema sasa niko na nguvu na niko tayari kwenda kupigana. Kwa hivyo hapo ndipo tunaona ya kwamba kazi yetu tunayo ambayo tumepewa na Luka. Luka 21:27 tusomee.
28 nasema, basi mambo haya yaanzapo kutokea, changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Kwa hivyo Yeshua ama Mwokozi wetu wakati alikuwa na wanafunzi wake aliweza kuwaambia mapema ya kwamba wakati wataona hayo yote yakitendeka, basi waone, na akasema hapo ndipo watakapomwona. Umeanza 27
27 inasema, hapo ndipo watakapomuona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Kwa hivyo wakati vita vitakuwa vinaendelea, basi mwana wa Adamu atajitokeza akiwa na utukufu mwingi. Na 28 ikasema basi tuchangamke kwa sababu ukombozi wetu umekaribia. Ningependa tumalizie na mstari wa 36.
Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu.
Kwa hivyo kile Yeshua aliweza kuwahimiza wanafunzi, na hivyo ndivyo navyo twakuhimiza siku ya leo. Wakati hayo yote ambayo alinenwa na manabii utakayoona ya kwamba yanafika mwisho wake ama yanatendeka, basi maandiko yakasema zaidi ya yote ni kuomba ili tukaweze kuepuka dhidi ya yale yote ambayo yataupata ulimwengu. Kwa sababu kwa kweli ni mambo makubwa, kwa sababu itakuwa ni hukumu kati ya haki na uovu, na pale ni watu wa Yawe watakuwa wanashambuliwa na mataifa wote wa ulimwengu. Kwa hivyo ni vizuri wakati unaona mgogoro ambao unaitwa wa Mashariki ya Kati ambapo unaendelea, basi ni vizuri ukamakinike na ukaweze kujiuliza nini kimesemwa pale. Na kwa sababu kwa wale wote ambao wameamini, basi maandiko yanasema wokovu wetu unatazamiwa kutoka Israeli. Kwa hivyo ni mengi ambayo nabii alisema, na kama vile ningependa tumalizie na kitabu cha Ufunuo. Naona muda umeisha, ni tusome katika Ufunuo, kwa sababu hiyo vita ambavyo vinaitwa Armageddon ni mojawapo ya mapigo saba ambayo baba yetu atawapiga wale wote ambao watakuwa na ile alama na sanamu ya mnyama, wameabudu yule mnyama. Kwa hivyo watapigwa na mapigo saba. Ni mengi yametajwa pale, maji kuwa damu, jua kali, hizi zinaitwa boils, zitawavamia watu. Kwa hivyo ni mengi yametajwa pale, lakini tumesoma pigo la sita na tukaguzia hali ya kukauka kwa mto Farati ili ikawapishe wafalme ambao watakuwa wanatoka mawio ya jua. Sasa tukasoma ya sita kuhusiana na hiyo Armageddon ama vita vya Armageddon. Sasa ningependa tusome mstari huo mwingine hapo tulikuwa tumefikisha 17. Kuna jambo ambalo litaendelea wakati bado hiyo vita itakuwa inaendelea.
Na huyo wa saba akamimina kitasa chake juu ya anga, sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi ikisema, imekwisha kuwa.
Fikisha hapo. Kwa hivyo nabii amesema wakati aliweza kukimimina ule malaika wa saba, akasikia sauti ambayo imetoka kule hekaluni na ikasema yote imekwisha. Ukiangalia kuna mapigo pale chini, tetemeko kubwa la ardhi, majumba yote ya dunia makubwa yataangushwa siku hiyo, na pia kuna mvua kubwa ya mawe itawanyeshea wale wote ambao wataenda kupigana na Israeli. Kwa hivyo kwa wakati ambao tumekuweko nao ni huo, na tumeweza kuangazia hizo vita vya mwisho ambavyo ni vya Armageddon. Kwa hivyo nawaomba mbarikiwe na baba yetu akaweze kuwatenda mema. Kwa hivyo nafikiri tutamalizia kwa maombi.
Haya, na tupate maombi. Yawe, tuaja mbele zako, tusema ni shukrani kwa kuwa umetupa hiyo nafasi tuweze kulihubiri neno lako, tuweze kuwatahayarishia mataifa ya kwamba kuna vita vya Armageddon, na kwa hivyo yeyote ambaye atahusika katika hiyo vita, umesema utapigana na hawa ambao watahusika. Basi tunaomba wale ambao wamelisikia hilo neno waweze kubadilisha nia yao na waweze kujiunga na kundi lako. Tuomba hayo katika jina la Yeshua Mesaya. Amen.
Amen. Kwa hivyo kama kungekuwa na jambo ambalo ungependa labda kunifikia katika namba ya simu, nafikiri ungewapea. Ni vizuri nikupee namba yangu mimi mwenyewe kwa sababu ya hilo somo la Armageddon. Kama ungekuwa na jambo ungependa labda ufafanuzi zaidi, namba yangu ni 0720 84 95 61. Narudia tena 0720 84 95 61. Na nikimalizia nikutaja tu jina ni James Ngururi Maina. Mbarikiwe.